Nchi yetu imeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 73 wa Baraza la Kimataifa la Viwanja vya Ndege, ambapo umepangwa mkutano huo kufanyika kwa siku 7 kuanzia tarehe 24 mpaka 30 mwezi wa 4 mwaka huu hapa jijini Arusha. Wajumbe wasiopungua 400 watashiriki kwenye mkutano huo. Miongoni mwa shughuli nyingine zitazofanywa na wageni hao wakiwa kwenye mkutano huu ni pamoja na kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii. Inategemewa siku moja maalum itatengwa ambapo takriban wageni 300 watatembelea mbuga za wanyama ya bonde la Ngorongoro, na wageni wengine watatembelea vivutio mbalimbali vya kitalii hapa jijini Arusha. Ndugu wanahabari, mkutano huo utakuwa na faida mbalimbali kwa nchi hii, ikiwa ni pamoja na kuongezea ujuzi wazawa katika masuala ya usafiri wa anga na utalii kupitia kujifunza mbinu bora za kimataifa zinazotumika katika kuboresha sekta ya anga, ikiwa ni pamoja na utoaji wa huduma bora na ufanisi wa uendeshaji katika sekta ya anga. Wazawa watanufaika kupitia kampuni zao kushiriki moja kwa moja katika kutoa huduma mbalimbali, ikiwemo huduma ya mahoteli, huduma za vyakula, huduma za usafiri, huduma za kitalii na biashara, na kutangazwa kwa vituo mbalimbali vya kitalii. Ndugu zangu, hii ni fursa muhimu. Ninawaomba sana wananchi wa Arusha, tuchangamkieni fursa hii, tujipange vizuri. Tukijipanga vizuri, naamini fursa zitafunguka zaidi. Mwaka huu umekuja mkutano huu, lakini mwakani utakuja mikutano mingine mikubwa.
Karibuni sana Arusha, kwenye mkoa bora kuliko mikoa yote, wenye watu wenye mapenzi mema na taifa lao, watafutaji wasiochoka na wenye nia njema ya kuendeleza uchumi wa familia na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, kwanza nikushukuru sana kwa kuridhia mkutano huu mkubwa wa bara la Afrika kufanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Kwetu ni heshima, lakini pia ni pesa. Wageni wanapokuja, tunaamini tunachochea uchumi wa mkoa wetu, na wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kiuchumi katika sekta mbalimbali wanapata kuona mafanikio na manufaa makubwa ya ukuaji wa vipato vyao, na ndio maana tumekula kiapo cha kuendelea kuilinda amani ya mkoa wetu, tukiamini ni moja ya nguzo muhimu zinazopelekea wageni kuendelea kuja katika mkoa wetu. Lakini pia tunakuahidi ushirikiano mkubwa wa mambo yote kuanzia kwenye maandalizi, mambo yote ya kiusalama, na ndio maana imeambatana na RPC hapa, mambo yote ya logistics za wageni wetu barabarani, ndio maana tuko na RTO, ndio maana tuko na mkuu wetu wa wilaya, wilaya husika, wilaya ya jiji ambayo itapokea wageni, lakini pia ukarimu tulionao katika hoteli zetu na kwenye kumbi zetu kuhakikisha kwamba wageni wote mtakaowaleta tutawapokea, tutawahudumia vizuri na wataondoka wakitamani kurudi tena. Na sisi kama nilivyosema hapo awali ya kwamba tutakupa kila aina ya ushirikiano. Na Mheshimiwa Waziri, ufahamu tu wananchi wa mkoa wa Arusha kwa sasa huwatoi kwenye ajenda mbili kubwa ya mapenzi yao kwa Daktari Samia na kutafuta pesa. Ndio ajenda mbili wanataka kusikia. Wanataka pesa na yule anayewawezesha kupata pesa kumheshimu. Kwa hiyo wanamheshimu na kumpenda Daktari Samia na pesa wanaitaka. Na wakisikia mikutano ya wageni wanaongezeka, wanajua mpaka muuza nyanya anapata pesa, mpaka mtu wa mchicha anapata pesa. Na ndio maana Arusha itaendelea kuwa ni mkoa wa amani, na tuhakikishie na wageni wakija wataishuhudia hiyo amani ambayo hata usiku akitembea mtaani.